Na mtazamaji, tofauti na ilivyodhaniwa kwamba maeneo ya kujistarehesha yatajaa hadi pomoni baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuruhusu biashara katika vilabu na baa, baadhi ya maeneo ya burudani jijini Nairobi hayakufurika na watu. Baadhi ya wahudumu wanasema bado wateja hawajarejea, lakini wanaimani mambo yataimarika kadri muda unavyosonga. Hebu tumpate mwanahabari wetu Mark Namaswa na taarifa hiyo.
Ilikuwa Ijumaa ya kwanza na ya mwanzo wa mwezi na maeneo mengine ya burudani kuruhusiwa kuanza kazi. Hili ni eneo la Umoja, Nairobi. Idadi wastani ya magari ya wateja inaashiria watu wamefika, lakini wasimamizi bado wanahesabu hasara ya miezi 6 bila biashara.
The other staff wamelose job na the drinks in the store they have made it so imekuwa flat zote.
We had to incur the costs of getting the new COVID certificates, and it is like getting now a second permit. So it was a bit expensive on our end, and yet it was not utilized fully.
Baadhi ya maeneo ya burudani yalikuwa kwenye hali ya kupima jinsi ujio wa wateja utaambatanishwa na siku. Na sio tu wauzaji wa vileo waliozungumzia idadi ya chini ya wateja siku ya kwanza, uuzaji wa vyakula pia haujashika kasi.
COVID ilikuja tukafunga. Kwa sasa hatuwezi afford hata kuuza samaki zaidi ya 10.
Maeneo haya pia yanakodolewa macho na gharama ya kudumisha usafi na umbali kati ya watu nyakati hizi za kupambana na korona.
Quite a number of our clients have opted to stay, no, not as we had earlier before. But we thank God, the small number that is coming.
Ingawa awamu ya kafyu iliyotangazwa punde zaidi itadumu miezi 2, haijulikani iwapo maeneo ya burudani yatarejelea mtindo wa zamani wa kufunguliwa usiku wote. Mark Namaswa,